Na mpenzi mtazamaji wa Sawa TV, watu wengi walijiuliza maswali mengi sana na kusema kuwa mbona hotuba hawakujieleza vizuri kama mnavyozoea. Watu wengi mlizoea hotuba, mnakuwa mnajua mtu aliishi miaka mingapi hapa duniani na alikuwa na watoto wangapi na labda familia ina kipi cha kusema, lakini msubiria ikawa ndivyo sivyo, mila ipo tofauti, na tumeamua moja kwa moja kumtembelea baba mzazi kama tulivyoahidia, kuja kuongea naye na kuweza kujua jina halisi ya Sosi. Tulimzoea kama Sosi Production. Leo tuko na baba hapa, atatuambia jina halisi, pia atajua hapa nyumbani aliishi hapa duniani, kumradhi, aliishi miaka mingapi. Shikamoo baba.
Marhaba.
Baba, hapo hapo tunaanza. Jana watu walishindwa kuelewa hali yenye halisi kwa sababu mila kwa tofauti. Watu walikuwa wanafikiria kuwa labda wanaweza kujua jina la ukweli la Sosi.
Jina la ukweli mtoto wangu marehemu ni Nsabimana Peter Tosh.
Isa bin Mariam Peter Tosh. Oh. Na ali Isa.
Umesema Isa? Jina yake Nsabimana ni jina la baba yake, na mimi mwenyewe naitwa Nsabimana Peter Tosh.
Aha. Hivi aliishi miaka mingapi hapa duniani?
Kazaliwa mwaka 1988.
Na mpaka sasa alioa wakiwa ngapi?
Kawai kuwa na mke, samahani narejea jana mimi kwenye ukumbi hapa juu ya majonzi na nini, nilipotokwa, mkamate hiki kitu kwa makini, nilipotokwa nikatamka bi mkubwa.
Ndio.
Bi mkubwa waliachana zamani, walizaa naye watoto wawili na mimi ndio ninawalea. Huyo bibi mwenye waliachana iko kwa bwana na alishazaa.
Ameshaolewa sehemu nyingine.
Alishazaa fasi nyingine. Kutamka sasa bi mkubwa nilipotokwa, samahani. Hicho kitu mkizingatie sana. Iko naye mwanamke hivi, iko naye watoto wawili.
Ana mke tu ambaye alikuwa anaishi naye ambaye anazaa naye watoto wawili, lakini yule ambaye alisema bi mkubwa ni neno ambayo ilitoka tu bahati mbaya.
Bahati mbaya kabisa. Naomba radhi kabisa.
Sasa mpaka sasa hivi Sosi aliacha watoto wangapi?
Sosi iko na watoto 1, 2, 3, 4, 5, 6. Iko na watoto 6 kabisa, wenye ninafahamu 6.
Watoto wa sita. Au watoto wa sita wako kwenye mikono yako au bado wangali kwa mazao?
Asante. Niko na watoto watatu Bujumbura kwenye nakoishi, wajukuu watatu.
Ndio.
Kuko watoto wawili wako na bibi wako naye hivi. Na nafununu kama iko na mtoto mwingine alizaa Nyanza lake. Na ni kweli bibi yake alienda kamuona akasahihisha kama ni mtoto wake. Ndio maana nahesabia hivyo.
Watu wengi walipenda kujua baada ya marehemu kutuacha, taarifa ulipataje kwa sababu ulikuwa mbali na hapa nyumbani?
Asante. Yaani mimi nilishinda kazini mida ya saa 11 jioni nikapata simu. Simu ya nani? Ya mtoto mwenye iko ngambo gani? Iko Nyanza lake. Yaani Nyanza lake ndo kwenye iko nafasi penye alinunua anaishi yeye Peter Tosh mwenyewe. Ndo walimpasha habari kama ziliruka aje kutoka Tanzania, na yeye akapita na tuagizia pale pale. Ndo nikajiandaa. Bahati mbaya juu ya usafiri haupatikane urahisi Bujumbura, ndo nikaja kesho yake. Na penyewe nikafika nimekawia mpaka saa 4 za usiku.
Watu wamesema kuwa Sosi ni Muislamu, lakini wameshangaa sana kuona maiti ya Sosi imekawia ndani ya siku mbili, siku tatu ipo mochwari, na sio sunna ya Mtume. Wewe kama wewe unaweza kuzungumziaje hapo?
Mambo ya ajabu, mimi nilishtuka sana, na kitu kilinifanya kuja mbio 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 sana ni kuambiwa kama maiti ameshindwa kuhifadhiwa, eti yeye ni Mkristo. Cha ajabu, yeye akitoka Tanzania siku zote tunaamka naye kwenda kusali. Sasa kageuka Mkristo saa ngapi?
Hata huku tulikuwa tukikutana naye tukifika studio anatuambia kuwa yeye ni Muislamu, lakini vurugu zilitokea za hapa na pale, wakaanza kusema kuwa yeye ni Mkristo, tukashindwa kuelewa hicho kitu. Ndio maana tutaka tujue leo, waweke wazi watu wanani ambao walikuwa wanatia vurugu na kusema kuwa Sosi ni Mkristo.
Jibu liko sahihi kabisa. Mimi mwenyewe jana niliamkia kuswali kwenye walianzia kwenda kuomba wa muhifadhi.
Huyo shehe akawa ni mtu sijui wa maajabu, ndio mwenye alikuwa anasisitiza kuwa huyo Peter Tosh mwenyewe eti alikuwa anaenda tu kusali madhehebu ya ni nani? Dhehebu hii dhehebu ya Wakristo iko ya Waporo iko hapa ni nani?
Roman Methodist Church ya wanasali Jumamosi.
Hao Waporo hivi.
Labda CEPAC itakuwa na nili ambao wanasali Jumamosi, ambao wanasali Jumamosi kanisa gani? Okay, Ezebu.
Ezebu, asante. Ezebu eti anasali Mwezebu, kwanza kaunga ndoa na huyo mke wake wako naye Mwezebu, eti anaendaga kusali pale. Sasa bahati nzuri tulikuwa na kijana mwenye iko mwa hii kamati, akawa na namba za pasta mkubwa mwa hiyo Ezebu, kampigia na sauti kubwa mbele ya huyo huyo shehe huyo huyo, kamuuliza, huyu Peter Tosh mwenyewe anakujaga hapo kuwatengenezea hivyo vyombo vyenu, mnajua ni mtu wa kazi za hivyo kweli, alishashahidilia huko kwenu? Akasema hayo maneno mnasema ni maneno gani? Peter Tosh ni Muislamu, hivyo vyenu, sisi anakuja hapa ni kikazi. Shehe ikanasikia. Alafu bia kuwa amekuja kufunga ndoa hapa kwenu, hivyo vyote ni upuuzi mtupu, hatujui kitu hata hiki.
Kimoja.
Tunajua kama ni Muislamu tu. Ndio shehe akapatwa na haya. Ikatubidi sasa tuende kutafuta. Juu alikuwa analaumiwa eti amehama mwa hiyo msikiti, ameenda msikiti mwingine, huyu wenyewe muhifadhi.
Ndio.
Ndio kwenda kuwapigia magoti huko, wakajua jua wameniona mimi mzazi wake.
Ndio.
Wakaona sasa baba mtu ndio ikanazungumzia hapo kama yeye ni Muislamu, hakuwahi kulitaja hata siku moja. Na kweli huyo shehe mwenyewe ametukatalia, hakuwahi kutamka kama alilitadi, ni ilikuwa kupakazia pakazia tu. Sijui alikuwa anakufa nini ndio sijui, ila cha muhimu cha kujua sababu eti hakuwahi kuzikwa mbio, hakuwa anapenda kushiriki kusali kama wengine, ndio kitu chenye alikuwa analaumiwa, hashiriki sala hicho sana sana.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Saa TV. Bwana, kama wewe ni Mkristo, jitahidi ufike kanisani, nawe kama ni Muislamu msikitini. Kwa kuwa vitu kama na hivi inakuwa inasumbua familia, kama tulivyoona kwenye msiba ndugu yetu hapa, kulitokea changamoto fulani, watu walishindwa kufika kwa haraka zaidi kwa sababu walikuwa hawamuoni msikitini, kama gisi na mnukuu mzee alivyosema. Lakini laiti angekuwa anafika kwa haraka msikitini, watu wengi wangewahi kufika kwa haraka na kumstiri na kwenda kumpeleka mahali pazuri. Na bado tunapiga story na mzee hapa. Baada ya ile pale walitangaza msiba unakwisha lini?
Naam,
Msiba unatandua lini?
msiba, yani mimi kutokana na makazi ya watu yenyewe nimeacha huko, siku ya Jumanne ndo mimi naondoka na ndo nafunga hema, itahamia uwani wa ndugu zake, marafiki zake wataendelea na kuomboleza hivyo hivyo, ila mimi naondoka na wenyewe tulikuja nao juu tuko kibari kimoja, hatuwezi tukabakia hivyo. Tanzania unaijua, tukizidisha dakika moja tunakula mkosi. Ndio hivyo.
Asante. Watu wengi wanakuwa wanazungumzia huku na kule, huku na kule, wanasema kuwa labda kuwa ni marafiki zake au majirani au ni ndugu. Wewe unaweza ukatoa nungunungu, ukatoa yale maneno ambayo wanazungumza kwa mbali, unaweza kuambiaje kuhusiana na zile maneno zao potofu? Wanasema labda ni mkono wa mtu ambao umechangia mpaka kapelekea ndugu yetu akatuacha.
Hayo ni mimi kama mtu mwenye nina roho ya kiutu, mtu mzima, kuendekeza maneno ya watu talala mlango wazi. Ajali kama imeshapitika haiwezekani kukosa maneno. Mimi namkabidhi ni Mungu tu. Mungu ndo amechukua chake. Na sasa mtu kianza kusikia maneno ya watu, yanasema hivi, huyu anasema hivi, mimi kama mzazi hivyo siwezi nikaviunga hata. Mimi naamini Mungu sana.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa Saa TV, umeshasikia mzee alivyoongea. Amekwambia moja kwa moja kwa swala nzima la miaka na swala nzima la kutandua msiba. Pia akaja kuambia changamoto ambazo zilitokea hapo jana, kwamba samahani kwa kuwa nani mwanadamu. Sosi tayari ana watoto 6 na mkononi mwake ana watoto 3, na yule mwanamke ambaye alisema kuwa ni bi mkubwa, ni bahati mbaya. Alisema ni bahati mbaya baada ya jazba na mawazo mengi alitamka vile, lakini tayari yule sio mke wake, ameshaolewa sehemu nyingine, ameshazaa sehemu Nyingine na kuwa tofauti kabisa, lakini aliwahi kubahatika kuzaa na Sosi watoto wawili kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi marehemu ametuacha, hawako pamoja tena naye. Pia akaja akaweka sawa kwa wale ambao kuna mawazo potofu na kusema kuwa labda kuna mkono wa mtu kwenye kifo hichi cha marehemu Sosi. Anakuambia hakuna mkono wa mtu yoyote, yeye ni mtu wa dini, anajua Mwenyezi Mungu ametoa na Mwenyezi Mungu ametwaa. Kwa hiyo yale maneno ambayo mnatoa mnajitongea wenyewe, achana nayo, sio vizuri. Fuata ambacho aliongea mzee. Ulikuwa nami J4J kijana ma Tanzania, Bienze Kamera Kiosel HD wakishirikiana na GM kukuletea habari nzuri kutoka hapa nyumbani. Tukutane muda mwingine, asante, bye.